Habari mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara, na habari yetu ya kwanza inaeleza kuwa kampuni ya kufua umeme ya IPTL inalipwa na shirika la umeme nchini TANESCO kiasi cha shilingi milioni 40 hadi shilingi milioni 104 kwa siku kama gharama ya kuuziana umeme kati ya kampuni hizo mbili. Kaimu mwenyekiti mtendaji wa kampuni hiyo Joseph Makandege amesema malipo hayo yanahusisha gharama za uwekezaji ambazo ni senti 2 kwa uniti moja ya umeme na senti 28 gharama za uzalishaji. Amesema IPTL inaiuzia TANESCO zaidi ya megawati 85 kwa siku na malipo yote yanakatwa kodi ya ongezeko la thamani VAT.
Habari ya kwamba IPTL ndio inapelekea bei za umeme kuwa juu ni uzushi mtupu. Kwa mujibu wa hii jedwali ambayo imeandaliwa sio na IPTL na TANESCO ambayo ni la serikali, IPTL ndio viwango vyake vya tozo viko chini kuliko kampuni nyingine yoyote inayofua umeme hapa nchini. Hatujawahi hata siku moja kulipwa shilingi milioni 300 kwa siku.